Nendeni taratibu. Sasa ili ujue kwamba hilo jambo halikukatazwa, kwa nini asiwakataze kwenye nani basi? Kwenye hija basi, kwenye Kaaba. Na ndio mahala patakatifu katika uso wa ardhi kuliko popote. Kwa nini anaambia waendelee tu labaika Allahumma? Kwani hapo Mungu keshakuwa kipofu sasa kiziwi? Ume sawa, ni mtu anazijua hali sawa. Kuna vitu katika maisha ya mwanadamu mukharanatu bila hawali, kuna vitu mukharanatu bila awani, kuna vitu mukharanatu bila amakini sawa. Kuna vitu unaangalia mahala, kuna vitu unaangalia hali, kuna vitu unaangalia zama. Wewe angalia, kuna hadithi moja Mtume anasema hivi, sikumbuki vizuri lakini hadithi nzuri sana. Afdhalu sadaqa saqiyul ma. Nadhani kwa sababu ni watu wa kutafuta mtakuwa mnajua. Mtume ana maneno anasema afdhalu sadaqa saqiyul ma. Sadaka bora, madamu kati ya tafdhili, ina maana hii sadaka ndio bora ya sadaka zote. Alipokuja kuitaja anasema ni kumpa mtu maji ya kunywa. Sasa wewe fikiria, ustazi ndugu yangu, uchukue glasi ya maji ninywe hapa, alafu rafiki yangu aniletee kilo ya dhahabu, alafu umshinde kwa maji yako ya kunywa. Sawa? Lakini Mtume alisema haya maneno sawa, kwa tauqi kwamba alikuwa mahala panaitwa Haura. Hapo mahala mtu anaweza akafa, hela anazo, chakula anacho, kwa sababu ya kukosa maji tu.
Amesimama na kitabu Riyadhus Salihin akatutajia dhikri kuwa ni tasbih, subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Qur'ani ni dhikri au sio dhikri? Tunaomba kuuliza swali hili.
Dalili katika dhikri iliyothibiti kwa dalili ni Qur'ani, na hiyo nadhani nimeshajibu. Halafu naongezea, natumia dakika zangu. Shekhe hadithi alizitoa katika Sahih Bukhari kuhusiana na dhikri hii ya kukohoa, si dalili za dhikri ya kukohoa, zile ni dalili za michezo. Hayo subirini, subirini tafadhalini, tusitumie maana ya hadithi tunazozitaka sisi. Maana za hadithi turejee katika vitabu vilivyosherehesha hizi hadithi. Amesema Shekhe hapa kwamba tutumie waliokufa, walioko hai hawaaminiki. Tutumie waliosherehesha Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Utakutia kwamba zile hadithi zimekuja kwenye michezo. Si kila kilichothibiti kwenye aya au hadithi kitakuwa ni ibada. Na nitatoa mfano hata kwenye Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kulu washrabu. Hakuna mtaalamu anayesema kula na kunywa ni ibada. Kwa hivyo hii ni dalili ya nini? Ni dalili ya ibaha, sio dalili ya ibada ambayo inaingia katika masuala ya nadbu na masuala ya haramu au masuala ya wajibu. Sasa na zile hadithi zinaingia katika masuala ya ibaha kwamba michezo ni halali. Sasa wakituambia kwamba hii dhikra kukohoa ni mchezo, basi sisi tukubaliana nao mchezo, kwa sababu dalili alizotumia dalili za michezo, si dalili za ibada. Nani kathibitisha kwamba dalili za michezo? Vitabu vilivyotafsiri hadithi zile. Sasa aache kung'ang'ania kwake na sisi tuache kung'ang'ania kwetu. Suluhisho lipo, vitabu, sherehe ya Sahih Bukhari, Sahih Muslim ipo. Huyo ndio mkombozi wetu. Lakini wewe shehe unataka kutumia vyako na mimi nitumie vyangu, hili haliwezi kaja pahala pazuri. Hizi hadithi wamezifahamu maswahaba, wamezifahamu tabiina na waliotafsiri, na bahati nzuri wakati mwingine analeta sanadi kwamba hii imepokelewa kwa sahaba hivi, imepokelewa kwa tabi'i hivi au tabi'i tabiina. Sasa tuachane kabisa mambo ya ibaha yaliyotajwa kwenye vitabu vya kitabu cha Allah au sunna ya Mtume tukafanya ibada. Na hili ndio tatizo letu. Kula si ibada na kunywa si ibada. Hilo wanachuoni wote wamekubaliana, ingawa imetajwa kwenye hadithi, imetajwa katika Qur'an. Na suala hilo vile vile si ibada, ni ushahidi wa michezo kwamba michezo kwenye Uislamu unaruhusika. Sasa useme labda mchezo unaweza kukusaidia pengine kufika kwenye ibada, labda mtu ambie hivyo, lakini ile jambo lenyewe sio ibada. Sasa hili Waislamu walijua jamani, hatujapewa hadithi za kwamba ni dhikri ya kukohoa ni ibada, bali hizi hadithi za michezo zimeletwa kwenye ibada. Hawa wanaosema hivi wataalamu waliofafanua Sahih Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hivyo watu warejee hapo, ndugu zangu Waislamu, ama chenginecho kwa kweli kwa maisha watu, na huku ndio kupoteza watu, ndugu zangu Waislamu. Yaani wataalamu wapo, tunaambia turudi fadhkiru kwa watu wenye elimu.
Jina langu Mahmud Muhammad Salim. Muhadhir katika mada yake amezungumzia kuhusiana kwamba sufi wamegawika. Kuna sufi Wa kweli na sufi njaa. Naomba nirejeshie wepi sufi wa kweli na wepi sufi ya njaa. Asalamu alaykum.
Angalia kwenye Sharh Manazil Sairina ya Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Sharh Manazil Sairina anasema asufiyatu thalatha, masufi wako makundi matatu. Sufiyatul arzaki, kuna masufi njaa, waliposikia ili kundi linalipa kutafuta fadhila kwa Mungu wakajiingiza kwa sababu ya tabu ya maisha. Wasufiyatur rusumi, na kuna wengine wasufi majina tu, msikitini haonekani, wapi haonekani, lakini na lemba kubwa, kumbe mwizi. Wasufiyatul haqaiq, sawa. Na akasema fadaa anka alfariqaini almutaqaddimain, makundi mawili ya mwanzo achana nayo, sawa. Alladhani, makundi haya mawili yaarifuhuma, atayajua kullu man lahu ilmamun bilkitabi wa sunna, mtu yoyote mwenye elimu ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume akiwaona sufi njaa atawajua, sawa. Fa inna sufia, hakika masufi, sufiyatul haqaiq, masufi kweli, alladhina hao sasa anasema khad'at lahum riqabul muluki, mpaka wafalme walisalimu amri wakiwaonao, walmutakallimina, wanachuoni wa elimu za tafsiri walisalimu amri wakiwaonao.
Marhaba, marhaba.
Sawa bwana. Na mfano mzuri ni huyo Nawawi. Nawawi ni sufi. Sikiliza, mfalme wa Misri zama zile walipokuwa wametoa fikira ya kuichukua Sahihi Bukhari iondolewe kwenye mikono ya watu, eti ikawekwe nyumbani kwa waziri mkuu, eti anaogopa itakuja kupotea. Alipoambiwa hatuwezi kufanya hivyo hapa Misri mpaka Nawawi ambaye ndio shekhe wa zama atoe idhini, mfalme alisemaje? Afaman minkum yukallim Nawawi fa inni akhafuhu. Nani katika nyinyi ataenda kumsemesha Nawawi? Mimi namuogopa. Mfalme huyo, Sufiyatul Haqaiq huyo ni sufi kweli. Sawa bwana, na sufi kweli ndio kama hivi, nakupa sanadi moja baada ya nyingine mpaka kwa bwana Mtume. Sufi mwizi asingetaja hata shehe huyu. Kadhalika na shekhe mwizi hana mwalimu. Salamu alaykum. Sasa tulichokuwa tukizungumzia hapa, sawa, ni dhikri ambayo ni mutawallidu mina taawuhi. Ikatokea tumepata baba Abul Muslimina Ibrahim alayhi salam kaifanya sana hiyo kazi, na huku kasema kabisa tawajja min khashyatillah, aliugulia hofu ya Mwenyezi Mungu, sio malaria. Sawa, watu wote wanatakiwa waumwe, lakini kuumwa kwa iwe nini? Hofu ya Mungu. Na huyo mtu aliyeugua hofu ya Mungu, kilio chake kwa mujibu wa Qur'ani ni ah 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 ah. Sawa. Sasa na huyu ndugu yangu alikuwa anasema eti huo ni mchezo, ina maana unamaanisha mtume alikuwa akicheza, sio? Allahu Akbar. Bwana kakuta kwenye Kaaba anazunguka naye anacheza. Eti yale.
Swali, tunaomba swali.
Lakini
Asalamu alaykum. Hili swali langu litatusaidia kuwasaidia wenzetu kufahamu sufia ni kitu gani. Awauliza, wanaelewa kama wakombozi wakubwa waliokuwa waliongoza ukombozi wa Kiislamu katika nchi ya Libya. Huyu bwana ndio kasoma Libya. Nani? Omar Mukhtar alikuwa ni kiongozi wa tarika Sanusia Sufi. Wanajua kama Hassan al-Banna alikuwa kiongozi wa tarika, ndio alikuwa akipambana na wakoloni Masri. Wanajua kama Sheikh Uwais bin Ahmad al-Qadiri.
Salahuddin al-Ayubi, Salahuddin al-Ayubi.
Salamu alaikum. Maswali mangapi hayo? Maswali mangapi?
Ni swali moja tu.
Naam,
Wanaelewa kwamba Sheikh Uwais bin Ahmad al-Qadiri ndio alipambana na Wataliana na tawasuli hizi tunazozisoma hapa Usomali mpaka akawafukuza Wataliana, lakini mwisho naye akafa shahidi. Wanajua Allahu Akbar. Kwa hiyo wajue tarika ndio ilikuwa inakomboa na ndio inaongoza Uislamu. Wanaelewa hayo?
asante basi.
uliza swali, uliza
Uliza tena sasa.
Basi nauliza swali linaloweza kujibika.
Hilo hilo
Kwa sababu ni nafasi yangu ile swali, kwa hivyo naitumia swali nafasi yangu ya kuuliza swali ili waweze kulijibu dogo.
mimi nadhani ungelijibu kwa sababu tayari wahadhiri au wasikilizaji washakuwa na hamu kutaka kujua swali lile.
Yule nani yule mwingine wanne Musa al-Ayubi
Salahuddin al-Ayubi ni khalifa Sheikh Mahmud Nuruddin Zanki Misri.
katika ukombozi wa Uislamu duniani katika nchi mbalimbali, wale hasa waliosimamia Uislamu na wakaukomboa Uislamu na wakapigania Uislamu na wakashinda kuwashinda wakoloni makafiri, wote walikuwa ni viongozi wa tarika na wote walikuwa wakiongoza na tarika hizi. Nyerere mwenyewe Alipokuwa Dar es Salaam akamuona Sheikh Muhammad bin Nasr.
Limefahamika, limefahamika swali, limefahamika swali, limefahamika Sheikh wangu.
Nasikia nataka kumweleza, umesema halijafahamika, nataka kulifahamisha lifahamike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwanza, mtu kama ana habari pande mbili, jambo la ghafla ghafla huwezi kulazimisha kwamba ni hivi mpaka uthibitishe kwa hizo sanadi ulizosema. Salahuddin Ayubi kwa kweli ana habari upande mwingine, kwa sababu kuna taarifa za vitabu vya watu wa Sunna kwamba watu wa Sufia wameshiriki katika kuziporomosha dola ya Kiislamu nyingi. Kama alivyosema wewe hivyo, basi na taarifa ziko upande mwingine. Hasa anaweza kutaja, tunasema vitabu vipo na marejeo yapo. Sasa anasema kama ulivyosema wewe na sitasema hiyo lipo, lakini jingine ni kwamba masuala ya mtu kujitolea kwenda kufanya jambo, haiwezekani kwamba analolifanya ni sahihi na yuko sahihi. Unajua we kwamba wakati wa maswahaba na Mtume kuna watu walikwenda vitani na walikuwa kwenye makosa, na Mtume akaonyesha kwamba hawa wamekufa si katika fisabilillah. Unajua kwamba Abdullah ibn Ubay bin Salul alikwenda vitani na Mtume, lakini akasema irjana ila Madina la yukhrijanna al-a'azzu minhu al-adhal. Kwa hivyo si hoja kuingia katika uwanja wa mapambano baina ya huyu na huyu kwamba huyu kwamba yuko kwenye itikadi sahihi. Imetokea wakati wa Mtume, mtu anasema, anatangaza wazi wazi, tukirudi Madina huyu dhaifu tutapambana naye, na ilikuwa wapi? Kwenye jihadi na Mtume. Kwa hivyo sisi nadhani turejee kwenye mada, kwenye usufi, ama hili litahitaji mazungumzo mapya. Kwanza Salahuddin Ayubi anahitaji mazungumzo mapya, kuna upande mwingine, lakini hata wakati wa Mtume kuna watu wameshiriki kwenye jihadi, na kwa kweli hakuonekana kwamba Mtume karidhia na wao. Kwa hiyo swala la kuingia kwenye vita, mtu pengine kaingia kwa malengo yake mengine, inawezekana pengine anatafuta utawala au nini au sifike aonekane. Ndio maana Mtume akasema man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya huwa fi sabilillah. Kwa hivyo hichi hebu tukiachie, tukinyamazie. Waliopigana kwa ajili ya haki tuachie, waliopigana kwa ajili ya haki tuachie. Lakini mnachosema kuna watu wakati wa Mtume wathibiti wapotevu na wameingia kwenye mapambano ya jihadi na Mtume, si ushahidi kwamba tasawuf akiingia humu ndio kwenye haki, kwa sababu wakati Mtume kuna watu wamepotea, na yeye na Qur'ani imesema kwamba ataingia ndani ya moto fi asfali dharka minan nari, wakati wamepotea na wamekuwa na jihadi na Mtume. Kwa hivyo hili tuliachie hili.
Kwa hawa wenzetu, ni jina langu ni Bakari Khamis Khalid. Jambo linalonishangaza sana na la maajabu sana ni kulazimisha kitu isnadi, halafu wakawa wanastadili kwamba isnadi lazima ifike kwa Mtume. Vipi wanastadili na Ibrahimu ambayo sanadi yake iko kule mbali, ukairudisha kwa Mtume pia wakatumia kama ni dalili hiyo? Na vipi hawa masahaba ambao walikuwa si Waislamu ambao waliingia ndani ya Uislamu, halafu ina maana hawafai kufuatwa?
Ndugu yangu, pole sana.
Naomba kuongeza.
Sisi tunamfuata Ibrahimu kwa sababu kwa vipengele viwili kwenye Qur'ani Mungu anasema Uislamu millata abikum Ibrahima, ndio mila na desturi za baba yenu Ibrahimu, hanifan, mtu mtakasifu kabisa, muslima, Muislamu. Sawa. Sehemu nyingine anasema ittabi'u millata abikum Ibrahima, fuateni utaratibu na mila na desturi za baba yenu Ibrahimu. Kaambiwa mtume na sisi wote.
Allahumma salli ala
Kwa hiyo hapo kuanzia Mtume Muhammad na maswahaba basi waketa waketa ila yaumil kiyama, mfuate utaratibu wa nani? Ibrahim. Habari ya swahaba unadai alikuwa kafiri, sasa kama Muislamu tutamfuataje? Yaani toka ulipouliza mpaka umemaliza vinafanana. Salamu alaykum.